Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan hamda wa ashkuruhu shukran shukra wa salli wa sallim ala sayyidil awwalina wal akhirin المبعوث رحمة للعالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معشر الإخوة، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na darsa yetu hii ya muandamo wa mwezi, na kama mnavyojua kwamba jana tulianza kuelezea aya yenye kusema faman shahida minkum ash-shahra falyasum, na tukaelezea kwamba aya hii imefasiriwa namna mbili. Wako waliofasiri kwa maana faman shahida minkum ash-shahra, kwa maana yule ambaye kwamba atakuwa yupo katika wasani wake, katika mji wake, basi na afunge. Na wako waliofasiri kwamba atakayeuona mwezi basi na afunge, kwa sababu neno hili shahida ni neno ambalo kwamba linabeba maana mbili. Hakuna mushkila juu ya hilo insha Allah. Sasa jana tumeelezea mtazamo au mwelekeo wa tafsiri ya kwanza, tafsiri yenye kusema kwamba atakayekuwepo katika mji na afunge. Tumeelezea mtazamo wa tafsiri hiyo, wama lahu wama alaihi, wapi unakuwa unakwenda vizuri na wapi ambapo kwamba kutakuwa kuna nadhari nyingine. Hayo tumeelezea. Sasa leo insha Allah tabaraka taala tutaelezea kadirio la pili. Tumesema kwamba kadirio la pili, usisahau kwamba tumesema kwamba maana haiwezi kunyooka katika aya hii isipokuwa kukadiriwe kitu kimoja katika mawili. Cha kwanza tumeshakielezea jana, na leo tunakielezea cha pili. Leo tunaelezea kwamba mwezi au maana hapa haiwi sawa ila likadiriwe neno hilal, kwamba faman shahida minkum hilala shahri, yule ambaye kwamba ataushuhudia muandamo wa mwezi, yani au mwezi muandamo wa mwezi wa Ramadhani, yule ambaye kwamba ataushuhudia mwezi muandamo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo tafsiri hii inamaanisha kwamba neno hili kushuhudia ambalo kwamba limo katika aya hii basi ni kushuhudia kwa maana ya kuona, yani kwa mujibu wa hii tafsiri ya pili, kwa mujibu wa tafsiri hii ya pili ambayo kwamba kadirio lake ni neno al-hilal, basi kushuhudia itakuwa ni kwa maana ya kuona, na maana itakuwa atakayeuona mwezi muandamo wa mwezi wa Ramadhani basi na afunge. Lakini mtu anaweza kujiuliza hapa kwamba ikiwa tafsiri ni hiyo kwamba atakayeuona mwezi wa Ramadhani au mwezi muandamo wa mwezi wa Ramadhani ndio afunge, je, yule ambaye kwamba hakuuona asifunge? Mtu anaweza kujiuliza swali hilo, lakini jawabu ni kwamba aya hizi zenye kuzungumzia masala ya mwezi katika Qur'ani, kama zilivyo aya za sala na zaka, ni aya mujmala au ayat mujmala, ni aya ambazo kwamba hazikufafanuliwa. Maudhui haya ufafanuzi wake unapatikana katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, je, watu wafunge kwa kuonekana mwezi na watu wengine au wasifunge, suala hilo limejibiwa katika hadithi, si katika Qur'ani. Qur'ani imetuambia tu kwamba atakayeuona afunge kwa mujibu wa tafsiri moja ya aya hii, au atakayekuwepo katika mji wake na afunge kwa mujibu wa tafsiri ya pili, lakini hakuna ufafanuzi. Kwa hivyo ufafanuzi au sheria kwamba tufunge kwa kuonekana mwezi na watu wengine, sheria hiyo imepatikana kupitia katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo basi, kwa mujibu wa maelezo haya tunaweza kusema kwamba aya hii katika makadirio yake yote mawili au katika makadirio haya yote ni kwamba neno lilomo katika aya hii linabeba maana mbili, linabeba tafsiri mbili: tafsiri ya kushuhudia kwa maana ya kuona na ya kushuhudia kwa maana ya kuwepo. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini ukitazama katika kitabu cha Sheikh Nasr Bachu kurasa wa 9 utaona kwamba tafsiri hii ya pili hakukubaliana nayo, tafsiri ya kushuhudia kwa maana ya kuona. Na dhahir ni kwamba dhana yake yeye alidhania kwamba hii ni kauli ya watu hao hao wa Afrika Mashariki, watu kama hivi sisi, labda hakutanabahi kwamba pia ni kauli ya wanavyuoni wengine wakubwa ambao kwamba kauli zao zinazingatiwa. Na kwa hivyo ukitazama ukurasa wa 9 wa kitabu chake utakuta, kwanza kabla hapo utakumbuka kwamba tulinukuu huko nyuma maneno yake alipozungumzia katika masala ya neno al-ahilla, miandamo mengi, kwamba yeye alisema kwamba hii ni dhana ya watu wa Afrika Mashariki, kwamba neno hili kutajwa al-ahilla linamaanisha kwamba miandamo ni mingi. Kwa hivyo baada ya hapo ukurasa wa 9 akasema maneno haya, akasema pia kuna baadhi ya watu wanaodhani kwamba aya ya Qur'an ifuatayo, aya yenyewe ifuatayo ndio hiyo ambayo kwamba tunaizungumza hapa, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Kwa hivyo wanasema kwamba wanadhania kwamba aya ya Qur'an ifuatayo ina maana kwamba atayeuona mwezi na afunge, mwisho wa kunukuu. Yani yeye anasema kwamba hii ni dhana ya baadhi ya watu, kwamba kuna watu wanadhania kwamba aya hiyo ina maana kwamba atayeuona mwezi na afunge, ikimaanisha kwamba yeye hilo hakubaliani nalo. Na halikadhalika kwa mujibu wa karain na context za maneno yake ni kwamba alikuwa anakusudia kwamba hii pia ni katika kauli ile ambayo kwamba ilinenwa na watu wa Afrika Mashariki. Kisha Sheikh akaeleza kwamba aya haina maana hiyo, bali maana yake aya hiyo ni kuwepo katika mji, ndio maana yake iliyokusudiwa. Yani makusudio kama tulivyoeleza, yani mtu ambaye kwamba si msafiri. Shekhe akaeleza hilo, kisha akalipa nguvu kwa maneno wanavyuoni, kama nilivyokuambieni kwamba wanavyuoni wengi sana tafsiri wamefasiri aya hiyo kwa maana ya atayekuwepo. Lakini usisahau kwamba nilikwambia huko nyuma kwamba tafsiri hii ambayo kwamba imeendewa na wanavyuoni wengi, basi kwa kujua au kutokujua inaipa nguvu kauli ile ya kwamba kila watu na muandamo wake. Kwa sababu kama nilivyokuambieni, hakuna faida ya kusema kwamba atakayekuwepo katika mji ndo afunge. Hakuna faida hiyo ikiwa mwezi au muandamo mmoja unafaa kwa ulimwengu mzima. Ikiwa muandamo mmoja unafaa kwa ulimwengu mzima, hakuna haja ya kusema kwamba atakayekuwepo katika mji wa mwezi, mji wa mwezi, kwa sababu ndio ulofasiriwa kwamba kuna neno balad ndio mahdhuf, balad ash-shahr, kwamba mji wa mwezi. Ina maana ukisema kwamba mji wa mwezi ulipothibiti, kuna mji mwezi hukuthibiti, ndio maana yake bado atakayekuwa upande afunge. Hilo tumeelezea, hatuna haja ya kulikariri. Lakini tukirudi katika kauli hii ya Sheikh Nasr Bachu alivyosema kwamba pia kuna baadhi ya watu wanaodhani kwamba aya hiyo, aya Qur'ani ifuatayo, yani tulizungumza hapo, ina maana kwamba ataiona afunge. Utakuta ni kwamba Sheikh Nasr Bacho hakujua kwamba aya hii pia wako wanavyuoni wengi wa maulama wakubwa wa tafsiri na fiqh na mengineyo ambao kwamba wameitolea ushahidi kwamba maana yake ni kwamba atakayeuona mwezi kwa macho vile vile, na wengine wakatawasa kwamba aya ina maana zote, atakayeuona kwa macho, atakayekuwepo, atakayesikia, amradi ni kupata habari wewe kama mwezi wametawasa wengine. Kwa hivyo hapa leo nataka nikunukulieni quotation mbili tatu za hawa wanavyuoni. Musikize anasema kitu gani. Katika kitabu tumetaja baadhi yao. Wa kwanza tulimtaja ni Abu Suud, huyu mfasiri wa Qur'ani. Abu Suud baada ya kuifasiri aya hiyo hivyo hivyo alivyosisitiza Sheikh Nasr Bacho kwamba maana yake ni kuwepo katika mji, lakini alisema maneno haya baadaye akasema, na ikasemwa kwamba maana ya hiyo ni mwenye kushuhudia hilal, mwenye kushuhudia hilala ash-shahri, atakayeshuhudia mwezi muandamo, atakayeshuhudia mwezi muandamo wa mwezi wa Ramadhani. Asema kauli hiyo pia imesemwa vile vile. Sasa kushuhudia mwezi muandamo crescent ni kushuhudia kwa macho, kwa maana ni kuona. Huwezi kusema nimeshuhudia mwezi crescent, ule mwezi mwandamo, kwa kuwepo, kwamba nimekuwepo ndio nimeshuhudia. Ni kwamba umeuona, yani ndio maana yake. Kuwepo inakuwa ni kuwepo katika mji, lakini mwezi mwandamo kushuhudia kwake ni kuuona. Kwa hivyo hivyo ndio ambavyo kwamba alisema Abu Saud. Lakini baadaye akatoa mfano ambao kwamba kama chambelecho wenyewe watu wa ilmu fihi nadhar, mfano aliotoa si barabara. Akasema hivi, mfano wake ni kama kauli yake mtu kusema vipi, au kama kauli yako unaposema nimeshuhudia Ijumaa, yani sala yake, sala ya Ijumaa. Kwa hivyo hapo tunaona Abu Saud alinachokusudia kukizungumza ni kwamba kama vile ambavyo kwamba ukisema kwamba nimeshuhudia Ijumaa, huwa kuna neno limeondoshwa, neno lenyewe ni sala na asili yake ni salata aljumua, nimeshuhudia sala ya Ijumaa. Hal kadhalika ilivyosema kwamba faman shahida minkum shahra, kuna neno limeondoshwa asili yake faman shahida minkum hilala ash-shahri. Anakuja kusema hivyo kwamba atakayeshuhudia mwezi muandamo wa mwezi wa Ramadhani. Isipokuwa mfano huo aliotoa si barabara, kwa sababu kushuhudia kwa sala ya Ijumaa ni kuhudhuria, lakini kushuhudia kwa mwezi ni kuona. Kwa hivyo utakuta kwa upande mmoja katoa mfano sawa, ukizingatia kwamba katika mifano yote miwili kuna neno limeondoshwa. Kwa upande huu sawa, kenda sawa, lakini kimaana hazikuiana, kwa sababu upande mmoja maana yake ni kuona na upande wa pili maana yake ni kuwepo. Ala ayat hal, hilo silo ambalo kwamba linahusiana sana maudhui yetu. Maudhui yetu ni kwamba hapa Abu Suud kanukuu kauli kwamba wako wenye kusema kwamba atakayeuona mwezi wa Ramadhani au mwezi mwandamo, jambo ambalo Sheikh Nasr Bacho alidhania kwamba ni kauli ya watu wa Afrika Mashariki. Ibn al-Arabi al-Maliki, mwanachuoni mwingine, yeye alisema maneno haya kuhusu aya hiyo, faman shahida minkum shahra. Alisema inafasiriwa, yani kushuhudia inafasiriwa kwa kushuhudia mwezi, month, siku 30, nako ni kuona mwezi muandamo, ni kuona mwezi muandamo. Na vivyo hivyo kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona. Je, hapa Ibn al-Arabi hajafasiri aya hiyo kwamba maana yake ni kuona, au naye alikuwa pia katika watu wa Afrika Mashariki? Ibn Baraka al-Belawi katika wanavyuoni wakubwa wa Kiomani wa karne ya tatu Anasema maneno haya kuhusu aya hiyo, faman shahida minkum shahra falyasum. Anasema na kushuhudia kuko kwa namna mbili: kushuhudia katika kuona mwezi muandamo, kushuhudia katika kuona, na kushuhudia kwa kujua, kama vile kipofu na yule ambaye uoni wake umepungua kwa sababu ya kufichika kwa mwezi au asiweze kuona mwezi lakini kajua. Kwa hivyo pia utakuta Ibn Baraka anafasiri aya hiyo kwamba maana yake ni kuona mwezi muandamo. Kwa hivyo kauli hiyo Sheikh wetu hayupo tena, Sheikh mbele ya haki, lakini kwa wale ambao kwamba wanakubaliana naye wajue kwamba kauli hiyo ipo singeni, yani ni kauli ambayo iko kwa wanavyuoni. Na mfano wake vile vile ni maneno ya Abu Zahra. Abu Zahra huyu ambaye kwamba ana kitabu cha usul fiqh ambacho kwamba kinasomwa sana kule kwetu Afrika Mashariki. Kitabu chake alisema katika kitabu chake hicho anasema kwamba kuhusu aya hiyo, faman shahida minkum shahra falyasumhu, anasema manake faman shahida minkum hilala shahri, faman shahida minkum hilala shahri, maana yake ni kwamba atakayeuona mwezi muandamo wa mwezi wa Ramadhani. Kasema hivyo Abu Zuhra au Abu Zahra. Bahati mbaya sasa hivi kitabu chake sina, kwa hivyo sikumbuki hata ule ukurasa. Ibn Hazm katika kitabu chake Al-Muhalla naye pia kazungumza vile vile, halafu akasema maneno haya, amezungumzia aya hii faman shahida minkum shahra, akasema atayeuona basi kwa hakika kashuhudia. Vipi naye hajasema kwamba aya hiyo hajaifasiri kwamba maana yake ni kuona? Halafu vile vile Sheikh Al-Jassas Ar-Razi, Al-Jassas Ar-Razi kaeka mlango mzima vile vile, alafu akatoa maneno mengi na akatoa mifano mingi, sipendi kusoma kwa sababu ni marefu maneno yake, lakini vile vile naye kathibitisha kwamba aya hiyo maana yake vile vile ni nini? Ni kuuona kwa macho mwezi. Na miongoni mwa maneno yake aliyosema ni haya, ni kwamba maneno yake marefu alisema kwamba na ikamaanisha pia kwamba aliyeuona mwezi muandamo peke yake basi inampasa afunge. Katumia aya hiyo hiyo faman shahida minkum shahra kuthibitisha kwamba atakayeuona mwezi basi ni wajibu wake kwamba lazima afunge. Sheikh Abu Muslim al-Bahlani Ar-Rawahi ambaye kwamba aliishi Zanzibar, alizaliwa Oman na kuishi Zanzibar, ni katika wanavyuoni wakubwa sana hawa alioishi Zanzibar zama hizo, na ni mshairi ni nadir katika kupatikana mtu kama yeye hasa katika zama hizi. Inasemekana kwamba Ahmed Shauqi alipoona mashairi yake alisema, msiniite mimi kwamba ni Amir Shuara, alipoona mashairi ya Imam Muslim. Anasema katika kitabu chake Nithar Jauhar, katika kitabu chake Nithar Jauhar juzu ya 5 kurasa 13 utakuta na akisema maneno haya, anasema kwamba na akauita Allah mwanzo wa mwezi kwa jina la mwezi mzima, au pakadiriwe pakadiriwe mudhafu kilichotegemezwa, ambacho ni nini? Ambacho kimetegemezwa nalo ni neno hilali, alhilal, mwezi mwandamo. Na katika sehemu nyingine akasema kwamba shahru, hili neno shahru pia ni jina la nini? Jina la hilal, mwezi mwandamo. Kwa pia amethibitisha vile vile kwa maana nini aya hiyo kwamba inathibitisha kuwepo kwa neno hilal, kwa maana vile vile, kwa hivyo ni kuuona mwezi, kwa sababu kama nilivyokuambieni hilal huishuhudii ila kwa kuiona, kuiona tu, ni mwezi mwandamo, kumshuhudia ni kwamba umeuona. Na maneno kama hayo sitaki kurefusha sana leo, nataka hii sehemu hii kunukuu tu maneno yanavyuoni. Maneno kama hayo pia kasema Samahati Sheikh Al-Khalili katika fatawa zake kitabu cha kwanza ukurasa wa 309. Maneno kama hayo pia kasema Profesa Muhammad Bakar Ismail katika kitabu chake Al-Qawaid Al-Fiqhiyya ukurasa wa 401. Maneno kama hayo kayasema Ibn Uthaymeen vile vile Yani kwa kutumia aya hii, na kusudia kutumia aya faman shahida minkum ash-shahra kuthibitisha kwamba kwa kuona mwezi, kwamba hapa imetumika kwa maana kuona. Basi pia utakuta katika vile vile katika kitabu cha Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen katika fatawa zake, katika fatawa hizi ambazo zimekusanya maulama wengi, fatawa ulama biladi albalad alharam, utakuta ukurasa 194 utakuta maneno hapo Ibn Uthaymeen katumia aya hiyo hiyo kuthibitisha kuona kwa mwezi kwa macho. Hal kadhalika ukitazama maneno ya Sayyid Ahmed Al-Hashimi, huyo ambaye kwamba ana kitabu cha balagha maarufu, kitabu chake cha balagha, utakuta vile vile katika kitabu chake hicho Jawahirul Balagha ukurasa 389 katumia aya hiyo hiyo kuthibitisha maana ya kuona kwa macho. Ukisoma kitabu cha Dr. Habari Zuhair vile vile utakuta kitabu chake cha Usul Fiqh juzu ya kwanza ukurasa wa 43. Ya taban chapa hii kitabu tayari kimechapishwa sana, chapa zimebadilika, lakini utakuta vile vile Dr. Zuhaili katumia aya hiyo hiyo kuthibitisha kuona kwa maana ya macho. Kwa hivyo neno hili au aya hii faman shahida minkum ash-shahra falyasum, atake ushuhudia mwezi katika nyinyi na afunge. Kushuhudia huku kunabeba tafsiri mbili: tafsiri ya kushuhudia kwa maana ya kuona na kushuhudia kwa maana ya kuwepo mtu. Yote tafsiri hizo zipo kwa maulama. Kwa hivyo kwa leo insha Allah tabaraka taala tutaishia hapa. Tumebakiwa na sehemu moja ya mwisho ambayo ndio muhimu zaidi katika maudhui yetu hii, nayo ni kwamba je, aya hii inathibitisha kuwepo kwa muandamo mmoja tu kwa walimwengu wote? Wako waliodai hivyo. Kwa hivyo inshallah tabaraka taala kesho tukijaliwa tutaliangalia dai lao na hoja zao, au madai yao na hoja zao, halafu tutafuatisha na sisi inshallah tuna maelezo gani kuhusu hayo ambayo kwamba yamesemwa. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.